Halo, event hii ndio hiyo yaanza. Watoto wako kwenye boti ile. So Ahmed, Ahmed Kamal.
Usiona kwenye hivi kao ngoja niwaone.
Yule wale. Kamali wapi? Unamuona Kamali?
Namuona, lakini sijamuona
Huyu hapo, huyu hapo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baadi. Niko na ndugu yangu Bilal na tuko katika event yetu na tunaona kuwa alhamdulillahi event inafikia kikomo, bi maana ni kuwa alhamdulillahi vijana wetu wamejitokeza kwa wingi na alhamdulillah tuko katika kuikamilisha na tumefurahi kuwa kama nilivyotangulia kusema katika video iliyotangulia ni kuwa imefaulu event yetu, imefaulu katika kila upande, imefaulu katika upande wa kimaadili na hata katika upande wa kidini alhamdulillah. Isipokuwa tu kama nilivyotangulia kusema ni kuwa ikiwa tumeona kasoro yetu, basi tujue sisi binadamu tutafurahi sana iwapo tutakuwa na event nyingine, basi ushirikiane na sisi ili uweze kutupa mwelekeo zaidi, ndugu yangu mtazamaji.
Mwanzo ningependa kuwashukuru wale wote ambao kwamba waliokuja na fikra kama hii, kwa sababu hii ni fikra ya kutuleta sisi pamoja, ya wale ambao tunaolalamika Old Town mambo yake sijui kuna A B C D. Hizi ndo vitu ambazo kwamba zitatunasua sisi kwenye, manake sisi tulipokuwa wadogo mambo ilikuwa ni haya. Kansela wetu alikuwa Mohamed Daud, alikuwa akileta hizi mambo na tulikuwa number one ya kuondoa hizi shida kama hizi. So tunawashukuru sana na tunawaambia wale ambao wote wanaotusikiza na wote ambao wataka kushiriki na wataka kuleta mambo kama haya, wallahi tuwakaribisha, njooni, na we have all the resources. Hii ni bure Sheikh. It doesn't cost a lot of money to have this kind of thing. So tunawaambia karibuni sana. Shukran sana. Jazakallahu khair.
Abdulkadir, na wewe ndo tupe mawili matatu bwana.
Wallahi mimi leo hapa ni Jumapili tarehe 31 mwezi wa Muharram. Alhamdulillah, tumetangamana kufanya Open Sea Gala. Hili jambo limehusisha watu wote wa Mombasa. Alhamdulillah, hii tumerevive ile swimming gala ambayo ndugu yangu Bilal ameweza kuitaja. Hili ni jambo ambalo tuliachwa kitambo sana, lakini hii ndio inaleta uhai wa mambo mingi sana. Watoto hawawezi kuwa wataswim wasijue watashindana nini. Lazima wakifanya zoezi iwe wajua kuna swimming gala. Wakati wa Muhammad Daud nakumbuka wakati wetu ilikuwa skuli zikiwa zenda funguliwa ile Jumapili ya mwisho ndio ilikuwa kuna swimming gala. So at least ilikuwa ni swimming gala mbili kwa mwaka. So alhamdulillah hii ni mwanzo tumeuanza. Alhamdulillah, anavyosema ustadh, haija ni tuko kwenye kui revive. So inshallah haitakuwa imekamilika to perfectionist, lakini najua kutakuwa na loopholes hapa na pale, lakini jambo ambalo tumejaribu na alhamdulillah mpaka sasa naona mambo yameenda vizuri. Sasa hii kuna age, hii ndio main event ina happen at the moment ni 17 to 25. I think hiyo ndio tender age ya watoto kuogelea. So inshallah mshindi wa hapa I think ndio itakuwa ni best wa event. So wallahi kwa watazamaji, najua makosa makubwa sana, maybe hamkuyajua, lakini msijali, tutajitahidi tuitangaze zaidi, tuwafikie na nyinyi pia mje mtangamane na sisi, muone watoto wetu na sisi wenyewe pia. Inshallah kuna event mpaka ya 40 to mpaka 50 years plus, so hatukubakisha mtu. So inshallah twapenda tuwe sisi kwa sisi. Haya ni mambo, la kwanza ni mashindano, la pili ni mazoezi kwa mwili wako, la tatu ni furaha kwetu sote kutangamana. Kwa hivyo inshallah kwa uwezo wa Allah inshallah tuweze tumalize hii event kwa salama, na inshallah iwe watazawadiwa walioshinda, tuweze wa recognize inshallah, wa prosper zaidi, watu present national wide na pia international inshallah.
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.